Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa itikadi uenezi wa CCM Zanzibar Bi Catherine Pitanao katika ofisi kuu za CCM huko Kisiwandui Zanzibar, amesema bado hawajaona utekelezaji wa mawaziri kutokana na kupokea malalamiko kwa baadhi ya wadau, baadhi ya mawaziri hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Hivyo amewataka mawaziri hao kujitathmini kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8 katika kutoa huduma kwa wananchi.
Kasi ya Mheshimiwa Rais ni kubwa, maagizo ni mazuri, lakini wao kama mawaziri bado kasi yao haijaturidhisha. Kwa hiyo tunawaomba kupitia kikao hichi Chama cha Mapinduzi kuongeza kasi ya uwajibikaji ili matokeo haya na maagizo haya yaonekane kwa haraka. Nimesema suala moja la ulipaji wa kodi. Wako watu wanasubiri wafikiwe na wahusika ambao wanatoza kodi, sio kukaa pale wakatolea watu ukali, mtu hajafahamu anatolewa ukali, wamekaa pale. Hapana, hakuna utaratibu huo. Ni lazima watu wanatakiwa wafuatwe katika maeneo yao na wanawafahamu.
Akizungumzia swala la ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, Bi Catherine Pitanao amemtaka mwanasheria mkuu wa serikali kuchukua hatua za kisheria kwa waliosababisha ubadhirifu wa fedha za umma ili fedha za wananchi ziweze kurudi, sambamba na kulitaka baraza la wawakilishi kujadili jambo hilo kwa uwazi na kuona linaleta manufaa kwa wananchi.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumesononeshwa na sisi sana kumsikia Mheshimiwa Rais amepata sonono ya kuona kuna watu wamekwamisha kwa kiasi kazi hii haikwenda mbele kama ilivyotegemewa. Jambo hili sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema halikubaliki. Halikubaliki. Nilikuwa najaribu kuangalia katiba, kama wamo humu kwenye katiba tuchukue hatua ya kikatiba Chama cha Mapinduzi. Sijaona, naendelea kutafuta. Wangekuwa wanahusika moja kwa moja kwa katiba hii ambayo ipo wao, basi sisi tungechukua hatua na hatua nyingine zikachukua. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anaunda mkaguzi, anapatikana, anapewa kazi ya kwenda kufanya kwa maslahi ya nchi, wala si maslahi ya Mheshimiwa Waziri wala ya nani, kwa maslahi ya nchi. Lakini wanatokea watu ama kikundi wanakwamisha kazi ile, mpaka Mheshimiwa Rais akaamua kusema kilichoko moyoni, amesononeka. Sasa.
Aidha, Bi Catherine amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa utendaji wake hasa katika harakati za kimaendeleo ikiwemo kukuza miradi mikubwa kwa manufaa ya wananchi wa Zanzibar. Ramadhani Madogo, ZC Habari.